Pick the one and only, our star icon, the queen, Wema Sepetu, all the way from Tanzania. Karibu Kenya.
Asante sana.
Unahisi vipi kufika hapa nchini Kenya? Tunakupenda sana, tunapenda kazi yako.
Asante sana. Kwanza mimi Kenya waga nachukuliaga kama ni second home. Nikisema second home ni kwamba napataga mapenzi mengi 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 sana kutoka Kenya. Naweza kusema hata kutoka Tanzania, lakini nisiseme hivyo, home is home. But the love that I get from Kenya is just out of this world. So whenever I'm here, it feels so good because I feel like I'm just at home. So yeah, I'm excited because it's been a very long time sijakuja, almost 2-3 years.
Okay.
Lakini I'm here now, so yeah.
Okay, maybe you just give us a brief of what brings you to Kenya, because tunajua Wema sio rahisi tu aingie tu Kenya hivi, lazima kuna kitu ambacho kimekuleta.
Right. Nimeambiwa kwamba nimekuwa nominated kwenye Thamani Awards kama Social Influencer East Africa, and I was told kwamba Wema uko kwenye nominations na tumewaambia watu, nimeona fans wangu wakipost sana watu washiriki kwenye mambo ya ku vote, and they called me and they were like, "You have to be here as a nominee." So I'm here and I can't wait to be there, and may the best person win.
Okay, maybe if you get the award, you win, who are you going to dedicate the award to?
Yeah. I think I am going to dedicate the award to my president.
Mama Samia Suluhu! Umeingia kwa roho yangu da. Rudia tena hiyo kwenye Kiingereza.
I am going to dedicate the award to my president, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu because mimi nimekuwa niko nominated kwenye social influencer, and apart from me being a beauty queen, me being an actress, lakini nimekuwa an influencer pia kutokana na yeye, because I've been there, I've been talking about her work, how she's been doing good for the country, how she makes us proud as women.
Yes.
So yeah, I think pretty much I'll dedicate it to her and my mama too.
Okay. Aha, talking of Mama Samia, umekuwa ukimpigia debe sana mama, unasema mitano tena.
Yeah.
Mama mitano tena.
Na tungependa kujua kikubwa kabisa ambacho kinafanya unasema mama mitano tena ni kipi, Wema?
Mama amekuwa ni mfano wa wanawake wengi sana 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 Tanzania. Mama amewapa privilege watoto wa kike wengi sana kwa nchi. Unajua sisi kwenye dhana ya Uafrika tu niseme, watu waga wanafikiriaga kwamba watoto wa kike hawapaswi kupewa kipaumbele, lakini when mama came into the, I mean she was into the system na yeye akawa ndio number one wetu, amekuwa yani imefika point kwamba hata wanawake tu wakitembea mbele wanajiona kwamba oya, unaniambia nini, na wakati rais mwenyewe ni mwanamke. Kwa hiyo ametupa power, lakini pia ametupa fursa nyingi wanawake. Sasa hivi ukiingia kwenye cabinet pia unakuta wanawake ni wengi. Sasa hivi hata tukiingia kwenye mambo ya sekta ya elimu, shule zimekuwa za wanawake, girls only school nyingi. Wanawake wamepewa mpaka kipaumbele cha kuingia kufanya kusoma sayansi. Once upon a time it wasn't there. Kwa hiyo ilikuwa ni wanaume, wanaume, wanaume. So mama ametupa kipaumbele sana. So big up to her.
Aha. Oh, wow.
Yeah.
Tukizungumza kuhusu uigizaji wako Wema, wewe ni mwanadada ambaye kazi yako ni safi sana.
Yeah.
Tukiangalia you're still relevant.
Yeah.
Tungependa kujua kipi ambacho kimekusaidia kumaintain kwenye industry mpaka wakati huu sasa hivi.
Unajua uigizaji mimi waga nasemaga ni it's just you being natural. Mimi sidhani kama maisha ya kuigiza ni kuigiza. Ile ni unakuwa na play character ya mtu. Kwa hiyo lazima uwe natural. Mimi kitu ambacho kimenifanya nimekaa kwenye uigizaji, mimi sijaigiza muda mrefu sana. It's been almost 4 years sijatoa hata kazi ya kuigiza.
Yeah.
Lakini ukiangalia, ukiuliza like who is the best actress, watanitaja.
Yes, of course, Wema.
Huwezi ukakosa kwenye majina matano ukamkosa Wema Sepetu, because naupenda uigizaji na uhusudu uigizaji, na mimi when it comes to me and the camera, we're best friends. When it comes to me and the camera, I don't call it acting, I call it being natural, lakini kuivaa character ambayo sio ya kwangu, ila tu kuileta kwenye uhai ambao unatakiwa kustahili. So I'll be doing that and I will not stop doing that. Yeah, kwa hiyo hivyo muendelee, mtegemee mengi mengi sana kutoka.
Yaani wewe unauliza superstar maswali mingi sana. Amekuwa na flight kubwa sana. Kwanza karibu Kenya.
Thank you so much.
Wakenya wanakupenda sana, tumepata macalls kutoka kila pahali. Watu wenye umeinspire kwenye movie ni wengi sana, including mastar wa Kenya wanasema wanakungojea.
Asante sana. Yeah. Right. Oh, thank you
So ninaweza kusema kwamba Wema Sepetu ndo the most influential woman in East and Central Africa. Enda kwenye my Instagram.
so much.
Yeah.
Wanaume wanafika 2 million wanakwamia hapo. Wema anapiga 11 million. Sio kitu cha kuchezea.
Yeah.
Sasa hivi tunaendelea 12.
12 million unapata. Wema ndo msanii wa kwanza kutoa wasanii ma superstar. Unapatiwa point hiyo, unajua taji ya tuta yeye ndo amemake ma superstar.
Exactly.
Wema, ninakukaribisha Kenya.
Asante sana kakangu.
Watu wanakupokea sana, watu wametuma ma SMS, lakini nataka nikupee onyo kwa sababu saa hii kuna vijana wengi mabilionaires wanasema wanataka ubaki kama shemeji hapa.
Thank you very much. Yes. Ndio. Kweli.
Wanasema Tanasha alichukuliwa huko, wewe wanakungojea wapi? Hapa.
Wananingojea sasa, ngoja tuone.
Lakini nakupa warning tatu tu, nakupa warning tatu. Ukiingia kwa hoteli uone Mjaluo anaongea Kiingereza mingi, ameshona suti imekuwa tight kutoka kwa Bolo Bespo na simu tatu, mkora, usiingie maneno yake. Ya pili, kuna mwanaume anaitwa Jimal Gaddafi, ni Muoria, Muoria nini? Sema tu Muoria nini? Muoria Masai. Ukiona simu yake kimbia kama kitu kingine, lakini ukiona simu ya Mabior, anaitwa Mani Mabior,
Okay.
Manbio.
rafiki ya huyu, ukiona tu simu yake utanishukuru.
Mapioro ni nani? Ah, okay, sawa. Okay, sawa.
Utanishukuru. Karibu Kenya, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Wewe tafadhali toka hapa vitu vingine hapa pembeni hapa hivi.
Naomba niulize Wema swali la mwisho.
Nikiongea na star wewe usikuwa unakuja hapa tunapeana
Hili litakuwa ni swali la kizushi hili. Chao, swali umeshalijua.
Yeah.
Nimeshalijua hiyo.
Alafu nataka kabla hajamaliza, nataka kumshukuru Wema kwa sababu unafanya kampeni kubwa sana inaitwa Wema wa
Wacha
Wa mama.
Mama Samia Suluhu.
Yes.
Samia Suluhu as we speak, hawa watu wote wanatamani hata hakuja hapa Kenya.
Yeah. Inshallah, inshallah.
Unapatia pointi? Mama Samia Suluhu wanamcelebrate Kenya kwa vile kazi ambayo inafanyika Tanzania inaonekana. Hadi sisi wa Kenya tunampongeza.
Inshallah. Nitahakikisha nitampa hizi salamu mama.
Tafadhali fikisha salamu na uhakikisha kwamba umesupport, umeambia Wakenya wanamsupport fully, na tunasema Mama Samia Suluhu mitano tena.
Sawa. Nitamwambia.
tena.
Na tukimalizia, unajua za ndani shehe,
Inshallah.
Za ndani hizo.
tuko na Kasoko in the house, tuko na Goliath hapa.
Yes. Kabisa.
Huyu ndo mtu mwenye sasa kuanzia leo ni bodyguard wako personal.
Okay. Nani?
Stability yake ya mwili haiko sawa, lakini ukiona nini mnamwekelea tu, ni bodyguard wako, yani ni special, huyu ni bingwa huyu.
Sijawahi kuangalia mtu hivyo. Okay.
Yeye ndo brand ambassador wa Kasoko ambao ni maarufu Kenya.
All right. Okay.
Wanapeana gari ambao ni luxury, wanahianga Wajaluo sana wenye wanakuanga wanapenda kupiga kelele nao, wanatembea na Range Rover lakini
Mm. Ndio Wajaluo umesema?
Haya, Wema,
Wajaluo.
Ah, okay.
Ukiona mtu anaongea kizungu mingi, ana simu too much English, ana
Eh.
simu mingi.
simu ya flap na anaongea na ameshona suti, unasikia akitaja Bolo Bespo, Bolo Bespo.
Mm.
Achana huyo.
Huyo anakuwa ni mwongo mwongo.
Sawa sawa, Wema, swali ambalo umesema la kizushi, najua umeliona pale kwenye mtandao.
Huyo ni mwongo mwongo.
Kama sitauliza, najua hata ataniambia Trudy.
Mhm.
Tumeona kwenye mtandao umbea pale, Wema, you are pregnant and we want to hear from you.
Ah, do I look?
Labda utuambie za ndani hizi.
Flatami. Flatami hiyo.
Do I look?
Tuliona ukifanya video pale.
Ah, jamani, hata mimi mkiniangalia mimi na look pregnant.
Yeah.
Eh? Alafu this is something that I would want to actually acknowledge watu wengine. Watu waache kunitukana tukana kwenye mitandao kwa sababu ya kupata mtoto because it really gets to me
Yeah.
Yeah.
and ni kitu ambacho kinani torment.
Yeah.
Kwa hiyo wasichukue kama vile ni fimbo ya kunichapia. All the time nikipost kitu wataniambia zaa zaa zaa, sio kwamba sitaki kuzaa, natamani sana nizae, lakini just because they know kwamba hii ndo kilio changu, basi wasinichukulie kama fimbo ya kunichapia. So yeah, hivyo. But then I'm not pregnant and I don't think I'm ever going to be.
Amazing.
So yeah.
You will in Jesus' name.
Inshallah, inshallah.
Esther, of course, Esther, I need to say, huyu ndo sasa nini secretariat wa Thamani Awards.
Yes.
Aseme kitu kwa vile mvua mgeni nini tukimbie twende.
Yeah.
Mi nataka tu niseme karibu sana Kenya.
Thank you very much.
Tumefurahi sana that you have been able to join us today.
Asante sana. Thank you. Thank you very much.
And we are looking forward to a very great evening tomorrow. There are going to be so many, it's going to be vibrant.
Sure.
There's so many people who are going to be coming for the event, attending the event.
Okay. Okay. Okay.
So amongst them, we are hopeful that our First Lady, the President, the President's wife, is going to be there.
Sure.
And so many people from the big, big industries are going to be there.
Okay. Looking forward.
So yes, it's going to be Such a vibrant event.
Thank you.
Yes.
I'm excited
It's a wrap.
No, aongelesha Wakenya. Wakenya wanampenda sana.
Oh, I'm excited already. Nataka tu kuambia Wakenya kwamba waendelee tu kunipenda hivyo wanavyonipenda. The love has been very unconditional and it has never stopped.
Sijui kama Kasoko anaweza
And I really appreciate you guys so much for the love, and I love you guys just the same so so much. So yeah.
Karibu sana. Kasipul amekuwa Mtanzania, mmemkubali?
Waambie.
Huyu tumeshamkubali. Mtoto wa mama kabisa huyu.
Maliza. Waambie, unajua wanasemaga Kasipul anajipendeza. Waambie Tumemaliza hiyo, alafu tutoke hapa, kuna kijana anaitwa Daya.
Hapana, huyu ni mtoto wa mama kabisa.
Amekuharibu. Toka.